Yeah.
Yeah.
Mimi nataka uzungumze na mashabiki zako kwa sababu kuna baadhi inawezekana mashabiki wanaona kwamba issue yako na Kalapina ungeitumia vizuri ili iweze kupush kazi zako ama kazi yako hii mpya.
Mm. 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 Mm.
Nataka uzungumze nao watoe hiyo notion sasa. Sasa Clint ndio atumia sasa ndizi hili mwanangu na Kalapina hapa afu. Hii.
Unajua ile issue bwana ilikuwa ni kama yani ni kama kutokuelewana tu, umeona. Sema sasa jambo ambalo linaendelea ni kwamba ni kama vile blaza sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo amefunga, lakini yeye bado ameninuia kwamba Ramadhani ikiisha atanitafuta. Kwa hiyo wacha tuone Ramadhani ikiisha nini kitaendelea.
Yeah.
Lakini mimi binafsi niliomba msamaha na nikatumaini kwamba
Sorry kidogo. Kuna shabiki yako yuko Mpanda, yuko Mbeya, hana Twitter, ana IG.
Okay. So
Kalapina imekuwaje tena? Mbona kama naomba msamaha mapema sijui nini? Story ikoje?
okay, so kilichotokea ni kwamba kwenye hii ngoma ya X nilikuwa nataka nifanye video ambayo nimemshirikisha Kalapina, ambayo ni kama boxing match, tupo ulingoni.
Ndio? Sure.
Kwa hiyo mimi na Kalapina tunapambana, alafu Gosby ni ndo referee mwenyewe. Unaona? Sasa katika kumpigia simu blaza na kumuelezea hivi na vile, akaonekana kama vile kamaindi, hii mieyusho usinipigie. Umeona? Baadaye nikaona sasa mbona tunaongea tu utaratibu wa kawaida, alafu yeye ana panic, anasema maigizo au si mimi sitaki. Nikamtumia voice note ndefu kidogo namuelezea ile jambo, akaanza kurusha maneno, akaniambia bwana Clint, usiongee na wewe na popote ulipo nitakutafuta. Sasa nikasema nini tena, mbona mimi nimekufuata tu kwa lengo zuri na wala sio lengo baya. Umeona, hata sijamuelezea ile pambano linakuaje.
Yeah.
Umeona, so baadaye nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ananisaidia kuandaa hiyo vitu, akasema sasa inakuaje bro, anatujibu hivi anatutukana. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi sana nikawa nimemwachia simu yangu ya mkononi. Umeona? Katika kumwachia simu yeye anaperuzi peruzi Instagram, akasema bwana huyu brother hawezi kutufanyia hivi. Kwa hiyo kuna post akaruka nazo kama vile zimemtukana Kalapina. Umeona?
Yeah.
Na baadaye tena akazama wakazi akamjibu pale, akawa anajibizana naye. Wakaenda tena mpaka Twitter wanajibizana vitu vingi vya kumsema Kalapina na wakazi. Bahati mbaya tena hizo tweets zikawa retweeted na watu wengi, kwa hiyo zikafika mbali zaidi. Sasa mimi nakuja kurudi baadaye nakuta message pale WhatsApp, Kalapina ananiambia wewe ndio umenitukana Insta. Sasa nasema vipi tena hapa? Nampigia simu anapokea, anasema usiongee na mimi na popote ulipo nitakupata tu. Bwana nashangaa tena ili swala limehama, kalipeleka tena group ya hip hop huko.
Yeah.
Amelipeleka group ya hip hop, kila mmoja anasema dogo hawezi kufanya hivi hivi, mtafute. Basi bwana, kesho yake nikaweza kufuta zile post, nikamwomba msamaha Kalapina yeye mwenyewe na kwenye group pale. Nikaona kama watu wametulia kimya. Mmoja akacomment pale akasema huyu ndo Clint nayemjua, Clint asingeweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakafua tena zile voice note nani, lakini akaja tena mtu mwingine akasijui nani akaja akasema hawezi kufanya hivi hivi. Kwa hiyo kama wamemwamsha tena mzee, wamempampa tena mzee.
Wanapamba.
Kwa hiyo mzee akamind akasema siku zimebaki sijui siku ngapi nitamtafuta tu.
Ramadhani ikiisha.
Wakaanza kutuma na picha zangu kwenye group, bwana ndo yupi hapo, ndo huyu. Imeisha hilo. Asitoke. Naanza kupigiwa simu, natumiwa message, una passport ondoka. Yani mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi ndo mimi niliomba msamaha, lakini inaonekana kama bro anasubiria mwezi wa Ramadhani uishe anitafute.
Uishe akiwa.
Kwa hiyo acha tuone akinitafuta nini kitaendelea.
Yeah. Sio picha nzuri by the way. We vipi kwenye vyombo vya usalama umewasilisha hili? Bwana, kuna mtu bwana akanitishia maisha bwana, baada ya Ramadhani atanifanyia hivi hivi hivi. Kuweka aware kwamba okay, likitokea baada ya Ramadhani ujue kwa mtu aliahidi ujue.
No, sija. Sawa, sijaliwasilisha, lakini mi naamini Blaza Pina kidogo ni mtu mzima kidogo. So sidhani kama tupo
Atapoa.
kwenye engo hiyo. Na so far tumekuwa tukitumiana simu na message, ingawa amemind mpaka hata Instagram kani block na WhatsApp kani block. Kwa hiyo ni kama yani limemgusa kweli. Kwa hiyo wacha tuone huu mwezi ukigeuka itakuwaje, lakini so far sidhani kama kuna haja yoyote.
Yeah.
Yeah.
Turudi kwenye swali sasa, maana hii hutaki kuitumia kama kigezo cha kupush ngoma yako ya X.
Sidhani kama iko ni kigezo sahihi. Unajua watu wa mziki wa hip hop sio watu wa hizi kikikiki na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unajua mtu kama Pina ana historia ya vitu vingi ambavyo nisingependa kuvitaja, lakini wewe ukisema kama unaitumia hiyo kama nani mwenzako anamaanisha, mwisho wa siku inakuwa haina mwisho mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni gia nzuri au njia nzuri ya kutembea nayo.
Sasa mzee, si tuhitaji hata kupita na bodyguard mzee Jeki Kinondoni ndio
Unajua jambo lililofanyika binafsi, kwanza kabisa nilivyoona hali imeenda vile, nikawa nimenunua kama mask fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mzunguko wangu kidogo yani ipo limited sana, sio kila sehemu nayoenda enda yani. Kwa Kwa hiyo nipo vizuri.
Yeah. Big time. Tupo na Clint hapa. Ngoma yake ya X bwana ileta matatizo kidogo kwenye upande wa Twitter. Majibizano yalikuwa mengi sana kwamba Clint alimuhitaji Kalapina pia kwenye video kama Video King pale wanapigana nini hivi. Matokeo ya hiyo idea maana yake ibidi ionyeshe Kalapina anapigwa ama ni kupigana tu.
So yani issue ndio hiyo. Hatukufika hata mimi wakati nazungumza na yeye hatukufika hata kwenye maelezo. Yeye alikuwa hayataki tu. Lakini of course ilikuwa ni kama tunapigana kwenye boxing na vitu kama hivyo, na ni pambano tu la kawaida, sio kwamba yeye anapigwa, ni pambano tu la kawaida.
Yeah.
Yes.
Hamna mshindi maana.
Hamna mshindi manake.
Yeah. Kazi mpya inaitwa X. Hii production producer ni yule yule mmoja.
Yes, producer anaitwa Paul Loops. Shout out to Paul Loops. Mbaya sana huyu jamaa.
Yeah. Share sana wanao mwanangu. Kama yetu ile pale bwana. Mimi tu introduce hiyo kazi sasa kama shabiki zako pale.
Sawa sawa. Bwana, ngoma mpya inaitwa X ya Clint, nimemshirikisha Gosby, production ya Paul Loops. Yes sir.
Yes sir.